Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni mhimidini jina lake.
Wote, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Amen. Tulie tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunasogea mikononi mwako watoto wako, tumekuja kukuabudu wewe. Baba, tutunze, tupiganie, tutetee. Tunapokuabudu tukuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Naomba wote tukae. Tutamsifu Mungu na wimbo namba 175. Wimbo namba 175. Tutaimba wote kwa nguvu zote kabisa. Heri kumjua Yesu Bwana. Namba 175. Heri kumjua Yesu Bwana. Heri kumjua Yesu Bwana, Roho huamka anita, anitambua mali yake, hanipotezi, niko kwake. Msimuliwe sifa zake, ana mwenzake mponya pekee, afurahishwa moyo kweli, yeye ni Yesu, tumtukuze. Nikimwambia mambo yote, anituliza moyo wema, nikimfanyia kazi zangu, anibariki hapa na juu. Msimuliwe sifa zake, ana mwenzake mponya pekee, afurahisha moyo kweli, yeye ni Yesu, tumtukuze. Nikijutia nimekosa, anaondoa na mashaka, yeye hapendi nikishindwa, anipa nguvu ya kuendelea. Msimuliwe sifa zake, ana mwenzake mponya pekee, afurahishwa moyo kweli, yeye ni Yesu, tumtukuze. Tutulie tuombe. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Twaomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Washarika tusimame. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi, tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa, naomba tufungue mioyo yetu tumuungamie Mungu dhambi zetu, fungu lile la kwanza. Mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Ngamo hili ikiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, inatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi na andifoni ni ile ya Ufufuko, ukurasa 288, vile vitabu vidogo, ukurasa 288, na wale wenye vitabu vikubwa ukurasa 390. Haleluya, Bwana amefufuka. Haleluya. Sauti ya furaha na uokovu imo hemani mwao wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Sitakufa bali nitaishi.
Nami nitayasimulia matendo ya Bwana.
Jiwe walilolikataa waashi
Limekuwa jiwe kuu la pembeni.
neno hili limetoka kwa Bwana.
Nalo ni ajabu machoni petu.
Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana.
Tutashangilia na kuifurahia.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo, na iwe sasa na siku zote, na hata milele
Na milele. Amen. Haleluya, Bwana amefufuka. Haleluya, amefufuka kweli. Haleluya, haleluya. Tumuombe Bwana katika amani. E Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. E Bwana, tunaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. E Mungu, utusaidie, utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Mungu shukrani zitolewe.
Wimbo mpya, Cantate Domino. Aya siku inasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Tuombe. Mwenyezi Mungu, wewe peke yako waweza kutawala nia za waaminio kwa umoja. Wajalie watu wako kupenda uliyoyaamuru na kutaka uliyoyaahidi, ili katika dunia hii isiyo na raha mioyo yetu istarehe huko kwenye furaha ya kweli. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Karibu kwa somo la
Na tusikilize somo la pili kutoka Ufunuo wa Yohana mlango wa 15 aya ya kwanza mpaka ya 4. Ufunuo wa Yohana mlango wa 15 aya ya kwanza mpaka ya 4, nitawatangulia kusoma. Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia. Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu, nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu wa mwisho wa mwana kondoo, wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, E Bwana Mungu Mwenyezi. Ni za haki na za kweli njia zako, E Mfalme wa mataifa. Ni nani asiyekucha, E Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu. Kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa. Hilo ndilo neno la Bwana.
Neno la Mungu ni taa na mwanga kuangazia na kutumulikia popote tunapopita. Haleluya. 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 Tukiri imani yetu inayotuunganisha na Wakristo wote, imani ya mitume. Na mwamini Mungu Baba mwenye enzi yote, Muumba wa mbingu na nchi. Na mwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nikukaribishe wa matangazo, mzee wa matangazo, nikukaribishe uweze kusikia matangazo ya siku ya leo.
Asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Matangazo yetu ya tarehe 10 mwezi wa 5 2020. Masomo. Somo la kwanza limetoka Zaburi 100 mstari wa kwanza hadi wa 6. Somo la pili limetoka Ufunuo mlango wa 15 mstari wa kwanza hadi wa 4. Somo la tatu litatoka Zaburi 69 mstari wa 29 hadi 36. Neno kuu: mwimbieni Bwana wimbo mpya. Makaribisho. Mwinjilisti pamoja na baraza la wazee wanapenda kuwakaribisha washarika wote nyumbani mwa Bwana ili tumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Tangazo la pili, wageni. Tunawakaribisha wageni wote tulioabudu pamoja nanyi katika ibada hii. Kama wapo wageni ambao watakuwepo kwa muda mrefu, karibuni ofisini kwa maelekezo zaidi. Tangazo la nne, ratiba za ibada. Ibada ya kwanza inaanza saa 1 kamili hadi saa 2 kamili. Ibada ya pili inaanza saa 2:30 hadi saa 3:30. Tangazo la tano, mahudhurio na matoleo ya Jumapili iliyopita. Mahudhurio katika ibada zote ni watu 153. Matoleo yao ni shilingi 766,250. Mungu awabariki na kuwatendea mema wote waliohudhuria na kumtolea kwa moyo wa shukrani. Tangazo la sita, wazee wa zamu wa leo. Ibada ya kwanza ni Judith Kamgisha na Foida Ndingala. Badala ya Judith kuna Mzee Sanga. Ibada ya pili ni Patson Sanga na Sara Skaona. Tangazo la saba, wazee wa zamu wiki ijayo. Ibada ya kwanza ni Monica Masimba na Gerard Shemzigwa. Ibada ya pili ni Regina Lemasani na McDonald Buni. Tangazo la nane, sadaka za leo. Uwakili na jengo, mfuko wa elimu, rejesho la benki, fungu la 10, shukrani ya wiki. Tangazo la 9, shukrani. Familia ya Bwana na Bibi McDonald Buni watamtolea Mungu sadaka ya shukrani Jumapili ijayo tarehe 17 mwezi wa 5 kwa matendo makuu Mungu aliyowatendea. Tangazo la 10, tanzia. Kuna msharika mwenzetu familia ya Kaimkilwa wamefiwa na mzazi wao mmoja. Tuwakumbuke kwa sala na faraja katika kipindi hiki. Tangazo la 11, kuna msharika mwenzetu amemtolea Mungu sadaka yake ya mimbara. Mungu azidi kumkumbuka na tunaomba baba mchungaji wetu aweke wakfu kwa matumizi zaidi. Tangazo la 12, hapa tuna gazeti letu la Upendo. Kichwa kinasema ukimya maombi ya chumvi, maji, leso waibua maswali. Na huku mwishoni, amina.
Inatosha. Bwana asifiwe. Naomba washarika tusimame. Fungua kitabu hiki cha kitabu kidogo ukurasa 439. Wamejitolea kutoa mimbara hii. Nafikiri unaweza ukaona kwamba tofauti ulivyokuja kuabudu Jumapili iliyopita na leo, leo imebadilishwa. Kuna msharika mwenzetu ambaye ametoa hii. Basi naomba tuanze ibada hii Ya kwa ajili ya kuweka wakfu mimbara hii ya kuhubiria, ukurasa 439. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Marko mlango ule wa 16 mstari ule wa 15 na hata ule mstari wa 20 anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Ninaweka wakfu mimbara hii ambayo itatumika kwa ajili ya kazi ya kulitangaza neno la Bwana katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Makofi mengi mengi. Tuombe. E Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutujalia neema hii ya kupata mimbara hii ambayo imetolewa na msharika mwenzetu kwa sadaka. Asante kwa huyu ndugu yetu pamoja na familia yake ambaye amejitolea. Tunaomba baraka zako iwe pamoja naye kila anapokutumikia wewe. Bariki, tubariki sisi sote. Vipawa vyetu mbalimbali viendelee kuzaa matunda mema hapa duniani. Tunaomba na kushukuru kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Naomba washarika mkae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, ondoeni hofu. Ondoeni hofu. Hofu inaua. Bwana Yesu asifiwe. Hofu inaua. Naomba tuondoe hofu.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Tuondoe hofu ndugu zangu wapendwa. Kama anavyosema kiongozi wetu wa nchi, tuondoe hofu. Wengi wamekufa kwa sababu ya hofu. Bwana asifiwe sana. Wengi wamekufa kwa sababu ya hofu. Naomba tuondoe hofu, lakini pia tuchukue tahadhari. Nimewaambia pale usharikani, tuchukue tahadhari, lakini sio kuchukua tahadhari tu kwa ajili ya kuvaa barakoa na kwa ajili ya kunawa maji tiririka na sabuni na kwa ajili ya kujipaka sanitizer. Na kwa kipindi hiki na majira haya ambayo ugonjwa huu upo, utupe nafasi hata ile ya kutengeneza maisha yetu na Bwana. Kwa hiyo maanake tunaponawa sanitizer, tunaponawa maji tiririka, basi nawa na damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Unapovaa barakoa, basi livae neno la Mungu, soma neno la Mungu kila siku na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini ni wapongeze kwa ajili ya ibada hii. Wakati nakuja nilijua kabisa tutakuwa watu watano sita tu, lakini namshangaa Mungu sana. Mungu aendelee kuwatunza na Mungu aendelee kuwatetea. Nimetuma message usharika mzima, ila huko haijafika. Lakini pia nilituma kwenye jimbo, kwa sababu ni kiongozi wa jimbo. Nikasema hivi, kama watu wanashindwa kuja kanisani wakiogopa korona, dukani anaenda, si ndio? Kazini anaenda, biashara anaenda, sokoni anaenda. Kwa hiyo kanisani ndio kuna korona, si ndio? Hata dukani unakwenda. Kwa nini usije kanisani? Na huku ndiko tunapokuja kuomba ili korona itokomezwe. Na ndio maana rais wetu hajafunga makanisa.
Amina.
Nina rafiki yangu mchungaji wa Rwanda anasema sisi tuna mwezi karibuni wa pili sasa hatuingii kanisani. Na rafiki yangu yuko Nairobi anasema sasa hivi miezi zaidi ya miwili hatuingii kanisani. Ninyi mna neema, kimbilieni kanisani. Mimi nawaomba kama huko kote tunakwenda hatuji kanisani, kwa kweli tunataka ugomvi na Mungu. Mimi niwaambie ukweli kabisa, nimewaambia na pale usharikani, nimeliambia na jimbo, tunataka ugomvi wa Mungu na Mungu.
Tukimbilie kanisani. Ili mradi rais wetu wa nchi amesema watu waendelee kumwabudu Mungu na kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa wa korona. Naomba tuwahamasishe na watu wengine waweze kufika kanisani. Na ninyi wazee wa kanisa pale usharikani, tumekuwa tukisambaza message Jumamosi. Wazee wa kanisa wanasambaza message, viongozi wa jumuiya wanasambaza message, na washarika wote muendelee kusambaza message kwamba Jumapili twende kanisani tukamwabudu Mungu. Mazingira yamewekwa vizuri. Hata kama tutazidi, basi tutaweka viti mpaka kule nje. Amen. Amen. Lakini kote tunakopita, iwe ni nyumbani, iwe ni mahali popote, naomba uondoe hofu. Huo ndio wimbo wetu. Naomba uondoe hofu. Ondoa hofu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, tumekuwa na mchakato. Tumekuwa na mchakato dayosisi nzima kwamba wale wenzetu ambao kwa kweli wamekuwa waoga kupita kiasi, wanashindwa kabisa kuja kanisani, tumetengeneza namba. Katibu, naomba hiyo namba iko wapi? Tumetengeneza namba za Vodacom ambazo hizi namba wale ambao wameshindwa tunaomba muendelee kuhamasisha na mchukue hizi namba, muambie na watu wengine na muwatumie. Kwa maana hiyo kwamba tumekubaliana ili tuwe na hizo namba za Vodacom kwa ajili ya wale ambao yani wameshindwa kabisa kuja kanisani. Sio sisi, sio ya kutumia sisi tunayokuja kanisani, lakini wale ambao wameshindwa kabisa kuja kanisani. Lakini pia hii namba inaingiza fedha yoyote ile, hata iwe milioni 10, milioni 100, ina uwezo wa kuingiza. Na namba hizi kama unaweza kuzichukua noti ni 50 74 48 9. Ukituma fedha, ukituma sadaka yako, itatokea jina KKKT Kisiwani. Amen. Kwa hiyo tunaomba tuwaambie na wenzetu wale ambao wameshindwa kabisa kuja nyumbani. Lakini hizi namba bado hata wale wa mikoani na mahali pengine popote ambao ni marafiki zetu na wale ambao wamesafiri wameenda Dodoma wanaweza kuendelea kutolea sadaka zao kwenye namba hizi. Lakini dayosisi tunaendelea, juzi tuliitwa na katibu mkuu, tumeendelea na mchakato kwamba kama tutakuwa tunaweza tukapata kampuni moja ambayo inaweza ikatupeleka ili iweze kutusaidia. Mtu anapotoa sadaka ijulikane kwamba hii ni ahadi, hii ni ya jengo, hii ni ya fungu la 10, hii ni ya mfuko wa elimu, na hii labda ni ya sadaka shukrani ya wiki. Kwa hiyo hiyo michakato bado tunaendelea nayo. Juzi tulikuwa tulikutana wachungaji zile sharika kubwa, tulikutana pale dayosisi tukalizungumzia hili. Lakini jana wahasibu pamoja na watu wa benki ya maendeleo pamoja na hiyo kampuni na wataalamu wa TEHAMA walikutana kuendelea kufanya mchakato ili kuweza kufanikisha jambo hili. Naomba kama utakuwa hujaishika vizuri basi utamuona katibu alafu atakutajia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tuwe mabalozi na hiyo namba tuondoke nayo kwenda kuwapa na wale wengine ambao wanashindwa kuja. Lakini jambo la tatu, pale usharikani tumeamua kufungua mtandao wa YouTube, channel ya YouTube. Kwa hiyo kwa ajili ya haya ambayo imefika mahali tunaona washarika wengi hawafiki kanisani. Kwa hiyo tulifungua mtandao wa YouTube. Kwa hiyo pale usharikani tuna mwezi sasa tunaonyesha ibada live kwenye YouTube. Tunaonyesha ibada live. Kwa hiyo tunaonyesha dunia nzima. Lakini pia tuna rekodi, na ndio maana hapa mmeona Daudi ameendelea kurekodi hapa. Kwa hiyo ibada hii tutakuja kuirusha baadaye. Ibada hii tutakuja kuirusha baadaye, itaruka kwenye YouTube na ninyi sasa mlioko hapa, kwa vile ninyi mmeshiriki kwenye ibada hii, Tunaomba mlibebe hili, mwarushie wale wengine ambao hawajaja kanisani, ili waweze kuiona ibada mwanzo mpaka mwisho. Wangapi wamenielewa? Bwana asifiwe. Lakini pia wangapi wamekuja na simu hapa leo? Smartphone. Hebu shika simu yako. Wale waliokuja na simu zao, shika simu yako. Sitaki, sio kwamba nataka kuhukumu kwamba kwa nini umekuja na simu. Hebu washa. Najua umezima. Hebu washa au umeweka vibration. Naweza nikasema wangapi wamekuja na simu, kumbe hakuna mwenye simu. Hebu punga mkono wale wenye simu, waliokuja na simu smartphone. Hebu punga mkono. Punga mkono. Asante sana. Na wale ambao hawajaja lakini wameziacha nyumbani, labda wameona ni kero, wameziacha nyumbani. Naomba sasa kubaliane hivi kwamba usharika wetu pamoja na mitaa yake, ibada hizi zitaendelea kurushwa live. Lakini nikija hapa tutaendelea kuzirekodi. Bwana asifiwe. Na kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza akawa kama mimi sipo, anaweza akawa na simu yake akawa na rekodi, basi akanirushia ili tuweze kuwarushia wale ambao hawajaja kanisani. Sasa washa simu yako. Umewasha simu yako? Andika jina, nenda kwenye YouTube. Nenda kwenye YouTube. Na hiyo inatusaidia kwamba watakapoangalia ibada hii mwisho watoe sadaka, si ndio? Watakapoangalia mwisho wa ibada hii kwenye YouTube watoe nini? Watoe sadaka, ndio waanze kutuma. Maana huwezi kumwambia mtu atume sadaka wakati hata ibada hii hajaiona. Ataona kama kituko fulani. So nalazimisha nitoe sadaka alafu ibada yenyewe wala sijashiriki. Tunataka na wenzetu washiriki leo ibada. Kwa hiyo mara baada ya ibada hii, hii ibada ya kwanza tunairusha hii. Kwa hiyo wale walioko nyumbani wataendelea kuangalia. Lakini mwisho wa siku ninavyozungumza hivi inanasa. Kwa hiyo watatoa sadaka, na tunawaomba ninyi mlioko nje, mlioko nyumbani ambaye hamjashiriki ibada hii, mtakapoipata ibada hii mtoe sadaka kwenye namba zilizotangazwa. Bwana asifiwe. Mnaweza kuona kama ni kituko, lakini ndio ukweli wenyewe ndio huo. Majira na nyakati zinabadilika. Kwa hiyo umeshafika kwenye YouTube? Wangapi wamefika? Asante. Hapo fungua kwenye YouTube hapo. Andika jina Mchungaji Mgeni, Mchungaji Edson Mgeni. Andika Mchungaji Edson Mgeni. Kuna wewe ambaye hujaja na simu, basi utakwenda kufanya hivyo ukifika nyumbani. Mchungaji Edson Mgeni. Imefunguka? Bwana asifiwe. Haya, nafikiri kuna ibada nyingi mmeziona hapo. Kwa hiyo sasa vuta hapo chini yake kidogo, utaona mahali pameandikwa nini? Pana maneno, pana maandishi mekundu. Sawa sawa? Subscribe. Kwa hiyo pale ukifika pale subscribe, utapagusa pale. Sawa sawa? Utapadonya pale. Kisha padonya pale tayari umeshafanyaje? Umeshajiunga. Kwa hiyo kila tutakapokuwa tukirusha, basi wewe itakuwa ni rahisi, hata kama hatuko hapa tunarusha kule usharikani, basi wewe endelea kuwarushia wao ambao hawajafika kwenye ibada ya leo. Wangapi wameelewa? Asante sana. Alafu hapo pembeni hapo kuna kama kakengele fulani hivi. Kuna kadonya hapo kakengele. Hapo huku mbele huku kushoto huku utaona kuna mahali kama pameandikwa kama sio oro au nini. Utapadonya hapo. Safari inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameelewa jamani? Haya, asante sana. Naamini nimeshafika, naamini tutakuwa wainjilisti sasa wa kuwatumia na wengine ambao hawaji kanisani, wanaogopa korona. Lakini bado ujumbe wangu ufike kwamba hapa kanisani hakuna korona, hapa tumejipanga na tumejikinga. Huko sokoni kuna watu wanajikinga. Wimbo namba 286, namba 286, namba 286, kwa kutoa sadaka marejesho ya benki. Na niwashukuru sana wazee wa kanisa pamoja na mwinjilisti kiongozi Kanisa pamoja na kamati mbalimbali pamoja na washarika wote. Sababu tulikuwa tunaendesha madeni mawili, deni la kurudisha hapa kwenye nyumba na deni la benki. Lakini mpaka sasa deni la hapa kwenye nyumba tumelimaliza. Hebu tujipigie makofi mengi mengi. Sifuni Mungu aliye mwenyezi, amewako kote mbinguni na duniani. Kwa sauti kuu wote washukuru. Zaburi ya 69. Zaburi ya 69. Zaburi ya 69. Mstari ule wa 29 na hata ule wa 36. Zaburi ya 69 aya ile ya 29 hata ile aya ya 36. Soma katika jina la Yesu. Sema amen. Nami niliye maskini na mtu wa huzuni, Mungu wokovu wako ukaniinua. Nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukrani. Nayo yakampendeza Bwana kuliko ng'ombe au ndama mwenye pembe na kwato. Walioonewa watakapoona watafurahi. Enyi mtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe, kwa kuwa Bwana huwasikia wahitaji, wala hawadharau wafungwa wake. Mbingu na nchi zimsifu, bahari na vyote viendavyo ndani yake. Maana Mungu Iokoa Sayuni na kuijenga miji ya Yuda, na watu watakaa ndani yake na kuimiliki. Wazao wa watumishi wake watairithi, nao walipendao jina lake watakaa humo. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa mbingu na nchi, asante Bwana Yesu, maana siku ya leo ni siku ya kukuimbia wewe, siku ya Kantate Domino. Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu seme na kila moja, hata wakati huu na asubuhi ya leo. Nguvu yako Mungu ikaonekane katika neno lako hili, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Naomba ukae katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuondoe uoga jamani, changamkeni ibada, changamkia ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika ujumbe huu ambao nimesoma, neno kuu au kichwa cha somo kinasema mwimbieni Bwana wimbo mpya. Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Tafsiri ya nini? Tafsiri hii ya kusema mwimbieni Bwana wimbo mpya, maana yake ni sio kwamba kuna wimbo mpya, badala yake wale wanaoimba huu wimbo wawe na maisha mapya ya mabadiliko na yenye toba na yenye kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wale wanaoimba, wanapoimba wimbo, yani ule wimbo uwabadilishe, uwafanye maisha yao yawe na mabadiliko na maisha yao yawe mapya. Bwana asifiwe. Lakini ukisoma Zaburi hii, mwandishi anaelezea juu ya mtu ambaye yuko katika kina cha kukata tamaa. Yuko katika kina cha kukata tamaa. Na hata sasa ninajua napozungumza kukata tamaa, kila mmoja anajua. Wengi wameshapoteza matumaini, wengi wamekata tamaa hata katika janga hili ambalo liko mbele yetu. Kwa hiyo Zaburi hii inatuelekeza na kutupeleka ya kwamba wale waliokata tamaa, ambao wako kwenye kina cha kukata tamaa, akiteseka sana katika hali zote za maisha kwa sababu ya uaminifu wake, ndivyo Zaburi hii inavyotuelekeza. Ndivyo inavyotuelekeza. Huyu ambaye ni mwaminifu, lakini ameingia kwenye kina cha kukata tamaa. Sasa Mungu anazungumza nini asubuhi ya leo kwako? Kama huyu mwandishi aliyekata tamaa pamoja na maisha ya uaminifu, lakini alikata tamaa. Mungu anataka kuzungumza nini juu ya Zaburi hii kwako wewe na kwangu mimi? Inawezekana umefikia hata wewe kukata tamaa kwenye maisha yako kwa ajili ya maisha yaliyopo sasa. Bwana bado yuko pamoja na wewe ili akuokoe. Maana yake usikate tamaa wala hofu. Bwana asifiwe. Bwana bado yuko pamoja na wewe. Mungu anazungumza na wewe, usikate tamaa hata kama uko kwenye kina cha kukata tamaa. Bwana asifiwe. Na katika mstari hii, mstari wa 29 mpaka mstari wa 36 ambao tumesoma, tunajifunza nini katika eneo hili? Mtunzi anasema hivi, ingawa mtunzi yuko katika maumivu makali na wasiwasi, bado yeye pamoja na maumivu aliyonayo, pamoja na kukata tamaa, pamoja na wasiwasi alionao, lakini anasema bado ataendelea kumtegemea Mungu kwenye maisha yake yote. Kwa maana hiyo, hata siku ya leo neno la Mungu linatuasa, linatuhamasisha ya kwamba hata kama tunaweza tukapita katika maeneo magumu, lakini bado tusiache kumtegemea Mungu, tuendelee kumtegemea Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Bado Mungu anaendelea kutupenda hata kama tuna hofu ya korona, lakini bado tunahitaji kumtegemea Mungu katika maisha yetu. Hata kama wengine wanafika mahali wanatutisha, kuna wengine hata wakitoka kazini, wakifika, wakifungua TV, wakiangalia taarifa habari, wakisikia waliokufa, wakisikia ambao ni wagonjwa, yaani nafika mahali kabisa wanakata tamaa, wanapoteza matumaini. Na ndio maana wakati mwingine tunasema kwamba ukiona hivyo usiangalie hata wala usisome magazeti yanayoashiria kwamba kwenye corona waliokufa wangapi, ambao ni wagonjwa wangapi, sijui nchi gani, sijui Ulaya.
Wewe jifungie ndani, soma neno la Mungu. Bwana asifiwe. Soma neno la Mungu, hilo ndilo litakalo kuondolea hofu na mashaka, ndilo litakalo kuondolea. Achana kabisa kusikiliza taarifa habari. Maana mwingine akisikiliza taarifa habari anaishiwa pale pale, akisikia 20 wamekufa anaishiwa pale pale, anaishiwa nguvu pale pale. Sasa tutafanya kazi ya kwanza kwa kanseli watu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mtunzi wa Zaburi anaahidi katika kumtegemea Mungu na ibada yake itakuwa yenye shukurani na ukweli. Mpendwa unayenisikiliza katika ibada hii na wewe unayenisikiliza kwenye YouTube, ibada zetu ziwe za shukurani na ukweli katika kumtegemea Mungu aliye hai. Mtunga Zaburi anasema wokovu wake utawatia moyo watu wengine wanaoonewa na walio na hofu, hata kama na magonjwa au na korona. Tafsiri yake ni nini? Wewe uliyekuja kanisani hapa, wokovu wako na matendo yako na muonekano wako utawasaidia na watu wengine, utawaponya na watu wengine. Bwana asifiwe. Ile kuja tu hapa kanisani, wakisikia fulani amekuja, amekwenda kanisani, fulani amekwenda kanisani, fulani amekwenda kanisani, fulani amekwenda kanisani, hiyo tu ni uponyaji tosha. Kwa hiyo tukashangaa Jumapili ijayo tukawa hatutosha, na tukirusha ibada wakaona kumbe kanisani kule, kumbe nifikiri hakuna watu, kumbe wamejaa, na mimi Jumapili nakwenda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, wokovu wako uwatie moyo na watu wengine ambao wanaishi maisha ya hofu, wamekata tamaa. Tunga Zaburi anasema, na iwapo Mungu anaweza kumwokoa mtu, na iwapo Mungu anaweza kumwokoa mtu binafsi, lakini pia nataka nitangaze asubuhi ya leo ya kwamba anaweza kuokoa hata taifa, hata kama taifa la Tanzania linapita katika misukosuko, linapita katika korona, lakini bado Mungu ana uwezo wa kuokoa na kuifuta korona yote na isiwepo tena hapa Tanzania kwetu, na kuifuta korona yote na isiwepo kwenye wilaya yetu hii, na ikafuta na nini mkoa wote, na korona isiwepo katika mkoa wetu, na ikafuta korona yote isiwepo katika wilaya yetu, na ikafuta korona yote isiwepo kabisa katika kijiji chetu hiki cha Kisiwani, na isiwepo kabisa hata kwenye familia yako. Utasikia tu watu wanasema, lakini kwenye familia yako hutasikia. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoomba maombi yako, sema hivi: pamoja kwamba korona inapita, pamoja kwamba korona ipo na serikali imetoa tahadhari, tuvae barakoa, tunawe mikono maji yatiririka, tujipake sanitizer. Sawa, vyote nitafanya, lakini ili Mungu aniokoe na ugonjwa wa korona, nitavaa neno la Mungu katika maisha yangu na nitaendelea kunawa damu ya Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo ninakwenda kutangaza ya kwamba kwenye familia yangu hakuna yeyote atakayeumwa korona wala kufa na korona. Kwenye familia yangu, iwe ni kijijini, iwe ni mahali popote, hakuna atakayeumwa wala kufa na korona. Weka ahadi hiyo. Bwana asifiwe. Halafu namwambia Mungu, natoa na sadaka, naweka nadhiri ya kwamba nimeahidi Mungu, simama pamoja na mimi, simama upande wangu, simama kwa watoto wangu, simama kwa mume wangu, simama kwa watoto wangu, simama kwa mke wangu, simama kwa ukoo wangu, simama kwa ndugu zangu. Hakuna yeyote atakaye umwa korona wala kufa na korona, kwa sababu mimi nakutegemea wewe Yesu Kristo, na wewe utakuwa pamoja nami, na wewe utanipigania, wewe utanitetea, wewe utanitunza, hutaniacha, maana nimekwenda kanisani leo kukuabudu wewe. Sitakufa na korona, badala yake nitaendelea kuishi.
Na kumtukuza Yehova aliye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda. Pale simba anapounguruma hakuna korona itakayokwenda kukaa kwenye simba atakapokwenda kunguruma. Pale kwenye damu ya Yesu hakuna korona itakayokaa. Mtumaini Yehova, ondoa hofu, ondoa mashaka, tembea kifua mbele, mwambie ninavaa barakoa, nitanawa, nitajipaka sanitizer, lakini yupo aliye mfalme, Bwana mabwana. Huyo ndiye atakayenipigania na huyo ndiye atakayenikinga, huyo ndiye atakayeniepusha na korona. Piga makofi ya ushindi kwa Yesu. Wale wanaosema mimi ni mshindi leo, asubuhi ya leo, wasimame tuombe. Simama tuombe kwamba mimi ni mshindi katika ibada hii. Pandisha mikono yako yote miwili, sema ee Yesu, Mungu wangu na Baba, kutoka kwako neno lako lililopita katikati yangu liniondolee hofu, liniondolee wasiwasi, liniondolee kukata tamaa, linitoe kwenye kina, liniweke palipe baraka katika jina la Yesu. Ninasimama mbele zako na kuharibu kila ugonjwa, ugonjwa wa virusi vya korona, ninavunja katika taifa letu, katika Tanzania, katika mkoa wetu, katika wilaya yetu, katika kijiji chetu, katika familia yetu, kwa jina la Yesu. Roho ya korona ninaivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatamka tena kwa imani na nimeomba kwa imani, sitakufa na ugonjwa wa korona, wala familia yangu, wala mume wangu, wala mke wangu, wala watoto wangu. Baba, katika jina la Yesu tufunike na damu ya Yesu, na tumesimama kwenye ibada hii kutokomeza ugonjwa wa korona katika dunia nzima na katika taifa letu. Tunautokomeza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Omba sasa mwenyewe, omba sasa, vunja ugonjwa wa korona katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Ninaharibu kila mtandao, ninaharibu kila nguvu ya kuzimu katika jina la Yesu. Kama imemwagwa kwa njia ya uchawi, imemwagwa kwa njia ya hewa, imemwagwa watu wametengeneza, Baba, katika jina la Yesu ninaharibu hiyo nguvu, ninaivunja hiyo nguvu inayofanya kazi kwenye nchi yetu, kwenye dunia yetu, kwenye taifa letu. Ninaharibu, ninatokomeza, ninafunga katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ninavunja kwa jina la Yesu, ninateketeza kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za giza, roho za kipepo, kama wachawi wanasimamia hapo, ninawavuruga kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninawavunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatupa moto wa Elia, moto wa Elia ukawateketeze, uteketeze hali ya hewa. Ninabadilisha hali ya hewa, ninatangaza hali ya hewa mpya katika jina la Yesu, hali iliyochanganywa na damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, watoto wako walioingia katika ibada hii waponye na roho ya korona, waponye na ugonjwa wa korona, waponye kwa jina la Yesu, waponye familia zao, ponya Bwana Yesu, ponya waume zao, ponya wake zao, ponya watoto wao katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umesikia maombi yetu. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Mpigie Yesu makofi, makofi ya ushindi, ya kwamba wewe ni mshindi wa korona. Basi tolee Mungu sadaka ya nguvu kabisa, isindikize kusema Mungu, natoa sadaka hii, naweka nadhiri, sitakufa kwa korona, katika jina la Yesu. Haya e moyo, imba kwa furaha. Haya e moyo wangu, imba kwa furaha, tumwimbie Muumbaji.
Nasi wewe. Tuombe. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi, kwa hiyo tunakusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa pote duniani kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Mwenyezi Mungu Baba rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika mema yote. Nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na tabu, tujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka ninyi nyote mnayemtegemea. Bwana kubariki na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana kuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kae kwa sala ya kimya. Bwana kusikie kuomba kwetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na huu ndio mwisho wa ibada yetu. Naomba wazee msaidie namna ya kutoka. Kwa hiyo wasimame wachache wachache, wachache wachache, tutoke kwa kusumbua watu wote. Naomba tununue magazeti haya. Niulize sasa, maana tulikuwa kwenye mtihani. Wangapi wamesha subscribe? Ingia ibada hii. Tuenende kwa amani ya Bwana. Amen. Naomba mkae, mtainuliwa wachache wachache. Niende na mzee mmoja, mwingine abaki.